Niko na shabiki mmoja wa mziki nizungumze naye kuhusiana na nyimbo mpya ya Harmonize Attitude. Yeye kwa upande wake ameipokeaje? Ikiwa ni nyimbo ambayo imetoka muda mfupi uliopita na inaonekana watu wanaizungumzia kila mmoja kwa aina yake. Watu wanasema wengine kali sana. Naye shabiki nipige naye story. Bro, inakuwaje?
Fresh fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Zangu naitwa nani?
Mimi naitwa Roger.
Roger. Bwana, nyimbo mpya ya Harmonize Attitude. Kwa upande wako utakuwa umeisikia, labda kuna maneno gani au maoni gani ambayo unaweza ukazungumzia wimbo huu?
Nyimbo iko fresh, hakuna kilichokosewa. Mdundo wa Kiafrika, ngoma ya Kiafrika, tumeishi kwetu huku kwa Afrika, iko fresh kwa ujumla, hakuna kilichokosewa yani.
Labda unaonaje vile Harmonize ambavyo anazidi kupata nafasi ya kuimba na wasanii wakubwa sasa hivi Afrika?
Mziki biashara. Na kama mziki biashara, na maana lazima utanue wigo wa biashara yako, ujitangaze, utumie fursa. Mziki ni kujitangaza. Umeona, unapopata chances za international unazitumia kama hivyo, unafanya mambo, unasongea mbele.
Watu wengi sana wameizungumzia hii nyimbo na attention kubwa ambayo ilitengenezwa. Je, hivi ambavyo umeisikia na vile promotion yake ambavyo ilivyokuwa kwenye media tofauti tofauti, unahisi ina deserve kweli kwa ukubwa huo ambao kama ilikuwa ikipewa? Unahisi attitude ya Harmonize ina deserve kwa ukubwa huo?
Inategemea mwenyewe Harmonize atapojibrand na yeye katika mitandao ya kijamii, katika vyanzo vyake vya kujibrand. Yeye ndo mhusika mkuu, inategemea ataipushi vipi nyimbo ifike mbali. Umeona? Kwa hiyo hilo ni jukumu la Harmonize, na sisi mashabiki kazi yetu ni kusikiliza na kutoa maoni kama hivyo. Na maana yeye na kwa kufika mbele itafika mbele, kwa sababu Awilo naye sio msanii mdogo, msanii mkubwa kitambo hicho. Kaanza kuimba Awilo, sidhani kama Harmonize atakuwa amezaliwa kama kipindi anaimba Awilo. Umeona? Kutokana na fans ya Awilo, umeona, na fans ya Harmonize, kama itafika tu panapotakiwa.
Harmonize mle ndani ameweza kumweka H Baba kwenye nyimbo yake. Unazungumziaje uimbaji wa H Baba mule ndani?
Sasa sikia bro, nikwambie kitu. Katika ngoma hii hapa ilotoka leo, angeimba Chibaba na Awilo ingekuwa kubwa zaidi.
Kubwa zaidi kuliko Harmonize na Awilo.
Yeah. Kuliko Harmonize na yani sio ingekuwa kubwa, yani ingekuwa nzuri zaidi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu Chibaba tangia anaanza kutoa ngoma ndo muziki yake. Yaani Chibaba hii ndo muziki yake.
Wapo ambao wanazungumzia kama kumwambia Harmonize kwa nini umemweka H Baba humo ndani? Yaani hii nyimbo kutokana na ukubwa wake watu wanasema kwamba nani hakustahili kukaa hapo ndani, yani H Baba kama ameharibu hivi. Watu kwa wa namna hiyo ambao wanazungumza hiyo, kwa upande wako una kipi cha kuambia?
Hawajui muziki. Yaani hawajui muziki. Na Harmonize kumwekea Chibaba mule kwenye ile ngoma, kajua kabisa Chibaba imidundo ndo ya kwake. Nyimbo za Chibaba ni hizi. Lingala sijui ndo Lingala na hisi ndo za aina hiyo za Kikongo Kongo sana ndo nyimbo zake. Kuanzia Mpenzi Bubu nani, ngoma zake ndo hizi hizi. Yaani huyu ngoma Chibaba hakuna alikosea, hakuna alichokosea. Na Harmonize ndo katumia jicho kabisa, jicho la tatu tunayesema bwana, nikimweka Chibaba katika ngoma itafika mbele. Hayo ni maoni ya watu, unajua kila mtu ana maoni yake. Lakini kwa jinsi mimi nimeanza kusikiliza mziki kitambo hicho na naujua mziki, si ndio? Dance, mziki wa dance ni mziki wa miaka 90. 90 dance, muziki ya miaka 90 ndio ilikuwa muziki yetu ambayo tunaisikiliza nyumbani, kanda za wazazi, Awilo, Koffi Olomide, nani na nani. Ikaja kizazi ambacho kijaza kuimba cha kina Harmonize, ikaja kizazi cha Chibaba. Kina Chibaba ndo muziki kwa hapa Bongo ndo muziki yao wanaoimba hivyo. Umeona? Ndo yani ngoma kwa Chibaba kaifanyia kazi. Yani kapita mule mule kwa sababu ndo aina muziki yake. Sidhani kama muziki ana muziki kama anazoimba Harmonize. Chibaba ndo muziki yake hapa. Yaani kaifanyia kazi mule mule, kapita nayo mule mule, hakuna alichokosea. Hao ni maoni ya watu, si unajua watu sometime fitina, matimu haya nayo yanatulostisha sometime kivuto kama hizo, lakini ngoma ni kali na Chibaba kapita mule mule, hakuna alichokosea kwa sababu ndo aina ya muziki wake. Yaani Harmonize, na hisi Harmonize kafuata key za Chibaba. Yaani Harmonize anapotoa ngoma Usikuta alifanya mazoezi na H Baba, bwana tunapita vipi?
Au kaandika H Baba?
Itakuwa na naweza nikaamini.
Harmonize kaandikiwa mistari.
Bwana ngoma kama hizi Konde Boy tunapita humu. Na maana katika mazoezi ambao walikuwa wanaimba, Harmonize ndo kamfundisha H Baba. Bwana, yani H Baba kamfundisha Harmonize. Bwana hizi ngoma tunatembea humu. Ski yake inakuwa hivi. Umeona, kwa sababu H Baba ni mzoefu wa hizi ngoma. Yaani H Baba ni mzoefu wa hizi ngoma, lakini kutokana na watu na jinsi mwenyewe H Baba anavyojiweka vile, si unajua, yani hata wachache tu watamuelewa H Baba kutokana na mwenyewe ni mpambe sana wa nani, wa Konde Boy. Na kuna wengine ni timu Konde Boy, lakini kutokana na jinsi H Baba anavyosifia sana upande wa Harmonize, unajua yule anasifia mpaka anakela. Yaani anamsifia mtu mpaka unakereka. Huyu kwa nini anasifia hivi? Mbona design kama za kina Baba Levo. Yaani mtu anamsifia mtu mpaka unaona anaboa, lakini akafanya fresh tu ngoma. Mimi nimesikiliza ile ngoma, ngoma nzuri, ngoma nzuri. Itafika wenyewe, inategemea sasa management ya Konde Boy na wao timu yao itavoipromo ngoma ifike itapofika. Lakini hakuna chokosea Chibaba.
Watu wanaifananisha wimbo huu wa Harmonize na wanaifananisha sana na nyimbo wa Diamond Platnumz wa. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje watu ambao wanazifananisha hizi nyimbo mbili ya Diamond wa na hii, watu wajaribu kushindanisha, labda pengine hii ya Harmonize itaenda kuipita wa ama ipi kali. Wewe unaweza ukazungumziaje watu mashabiki wa muziki ambazo huwa wanafananisha hizi nyimbo?
Kufananisha hiyo ni biashara. Lakini kwenye idea ya nyimbo, idea zote ziko sawa. Na nikija kwa upande wa Diamond Platnumz ni katoa ngoma ni remix. Hizi ngoma ni kama remix fulani zote ambazo ni ngoma ambazo zilitamba hizo miaka ya 90. Hii ngoma ya Awilo Attitude ni ngoma yake ambayo ilitamba enzi hizo, kina Awilo na ile nani wa ni remix ya ngoma ambayo ya Koffi ambayo ilitamba, si ndio? Kwa hiyo idea ni moja, idea the same, yani ni moja, ni idea ni sawa, lakini kutokana na ujina wa msanii na brand ya msanii, umeona brand ya Diamond ni kubwa kuliko brand ya nani, ya Konde Boy. Umeona, ndio maana wa itakuwa juu, wa itabaki kuwa juu kutokana na mtu alioimba ni mtu mzito, ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye anajua kucheza na marketing, na idea aliyotoa nayo Harmonize kapita idea ya huyo mtu mkubwa. Umeshanisoma? Ndio maana idea ya Diamond kaamua kuitumia nani? Konde Boy. Kwa hiyo wa itaanza, imeanza, yani wa imeanza na imeisha. Imeanza na imeisha na utamu wake. Tutasikiliza ladha nani ya Konde Boy, na sisi tutasikiliza kama nzuri tutasifia, lakini wa ile imeenda na imeisha na ubora wake. Imeisha na ubora wake na imekuwa bora, imebaki bora vile vile. Kwa hiyo kushindanisha ni maoni tu ya kibiashara upande wa fulani bwana, timu WCB wa na sisi timu Konde Boy, Konde Gang ni attitude. Umeona, kwa hiyo kila mtu atavutia nini, atavutia kwake. Umeona, lakini biashara hiyo ni mambo ya kibiashara ambayo inatakiwa, lazima usifie biashara yako brother. Lazima usifie.
Labda nikuulize swali moja fupi. Kwa nini wasanii hawa wa Kongo wakubwa wawili, Koffi na Awilo, wameingiza mistari ya zamani kwenye hizi nyimbo ambazo wameshirikishwa na wasanii wawili wakubwa Diamond na Harmonize? Labda kuna nini hasa ambacho kipo ndani watu hawakijui?
Sijajua upande wa wasanii wetu. Unaweza ukasema bwana, kwa nini kina Koffi Olomide au Awilo wameingiza mistari yao ya zamani? Labda kibiashara wale wasanii walioshirikishwa walitaka iwe hivyo kutokana na nyimbo ambazo zimesikika masikioni kwa watu kuliko kutoa kazi mpya, si ndio? Na maana nani katoa ngoma ya Koffi, katoa ngoma ya na Diamond, kionjo fulani cha ngoma yake iliyopita ambayo ngoma ilibamba, hata nisikie. Kibiashara ni nzuri, lakini kiusanii sasa tukija katika upande wa kiusanii ni kitu ambacho kinamdumaza msanii yeye mwenyewe. Umeona? Ina maana anatembelea kama anatembelea nyota ya nani, ya msanii husika. Ukipata collab na Chris Brown, chora mstari, tambaa naye mpaka Chris aseme kweli mimi nimechora au kweli Koffi, au upata collab na Koffi, chora mistari yako. Yaani mna share idea na Koffi. Bwana Koffi Nipe mistari yako na mimi na mistari yangu. Mnakosoana ile, mnakosoana hapa tuweke hivi, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, kuliko kupita mule mule na kwa hujamfikirisha msanii, hujamfikirisha Koffi. Koffi anaangalia biashara yake na ile na yeye kuipiga remix ile ngoma unafanya mashabiki wake wazidi kunini kuikumbuka ile ngoma. Ina maana kama unaiboost vionjo vya zamani vya wile na unaibuna, yani kama biashara za pande zote mbili, biashara kwa HARMONIZE, biashara kwa Awilo, biashara kwa Koffi, biashara kwa Diamond, kwamba unamfungua masikio kwamba anasikika tena. Hii ngoma yangu ilitamba na mwenyewe ana enjoy na hisi. Hata kama bado tupige collab ya nyuma ana enjoy kwa sababu unamfungulia masikioni kwa watu wa mashabiki wake wa nyuma kwamba tuligonga ngoma fulani, tuligonga ngoma fulani. Ina maana yeye mwenyewe ana enjoy, lakini kiusanii ilitakiwa sasa hapo kama bado kutoa remix watoe mikwaju mingine, hata waifungie tu kabatini. Mbona hii mkwaju mpya, yani mistari mipya tunasikika. Unamwambia Koffi bwana, umiza kichwa, tunataka tutoe ngoma. Hata wenyewe watu kweli ngoma imetoka. Ngoma imetoka kuliko kufanya hivi remix. Ni nzuri kibiashara, yani kiupande wa biashara ni nzuri, na kiupande wa kiusanii sio nzuri sana. Sio nzuri, ni nzuri lakini inakudumaza wewe msanii. Umeona, inakudumaza wewe msanii. Ina maana watu wanategemea kitu kipya. Si ndio? Tunategemea kitu kipya. Sasa unatoa remix ile ile na kweli mimi kwa mfano ngoma zote hizo zimenifurahisha kwa sababu imenikumbusha enzi za nyuma.
Enzi zako.
Mwanangu, enzi za nyuma hizi tulikuwa tunasikia hizi ngoma hizi tunatoka maskuli nini, tukiingia tukipita mtaani zinagongwa kwenye mabaa, zinagongwa manyumbani, unamkumbuka mdingo wako, unamkumbuka mshua, enzi hizo una enjoy. Yani fresh tu, like fresh, lakini kiusanii natakiwa wakaze zaidi, yani wakaze watoe ngoma mpya, yani ngoma mistari mipya wachole, yani wachole ngoma mpya tusikilize yani. Lakini kibiashara nzuri, yani ni nzuri, inatukumbusha na tu inspire.
What?
Tutachukua utaweka ule mdundo tukusikia, ujue ngoma ni mdundo. Mdundo tukiwekea ndugu yangu sema umdundo wa miaka 90, umdundo wa miaka 98, 2000 una feel yani. Mdundo tu, ngoma ni mdundo, umeona. Kwa hiyo ni nzuri, lakini na wao wazidi kubadilika, watoe vitu vipya, yani wachore mistari mipya.
Yeah. Bwana, watu sasa hivi wanamfananisha sana HARMONIZE na Diamond kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo huwa anaifanya. Tumeona hata kwenye wimbo mpya kwenye video vile ambavyo ipo ambayo tumeiona ni kwamba kuna mavazi ambayo ameyavaa HARMONIZE yanafananishwa na mavazi ambayo aliyavaa Diamond kwenye nyimbo fulani. Hichi unaweza kuzungumziaje? Lakini hata kwenye kucheza pia kuna staili za kucheza za HARMONIZE ambazo ametumia mule ndani zinafananishwa na kwenye nyimbo fulani ya Diamond Platnumz ambazo amezitumia hizo. Unahisi kwa nini watu wanafananisha? Unahisi labda HARMONIZE ana copy sana kwa Diamond ama watu tu wanaamua tu kufanya hivyo ili mradi mambo yaende?
Kukopi kama anakopi, sidhani kama anakopi. Sidhani kama anakopi kwa sababu kuna swala la entertainment Diamond yupo juu, na kama anakopi sio mbaya pia. Yani sio vibaya. Sisi tuna walimu, si ndio, wanatufundisha kutoka shule ya msingi mpaka tunapokuwa na akili, tunakuwa matured, tunajitegemea. Lakini sisi tunaweza tukawa na maisha mazuri kuliko walimu wetu. Ndio, ushanisoma. Ni nzuri kutumia kitu kizuri cha mwalimu wako kwa sababu ni mwongozo katika nani. Kama ana kopi ya HARMONIZE kwa Diamond, kakopi vizuri, si ndio? Kaitendea haki. Umeona, kaitendea haki. Na katika ujue, mimi napenda kufuatilia, mimi nafuatilia muziki sana kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda, kwamba system ya kuimba ya HARMONIZE na Diamond tofauti. HARMONIZE ni anaimba zaidi, Diamond ni entertainment zaidi, ni mtu wa kucheza, mbunifu, anacheza nini. Yaani Diamond ukamwambia leo ukae tu uimbe, sidhani kama ata enjoy. Lakini ukimchukua HARMONIZE ukamwambia wewe kaa hapo uimbe, ata enjoy zaidi kwa sababu Mondi anapenda kucheza. Umeona? Anaweza akacheza hata style tofauti au akacheza style zote kamaliza za Tanzania. Kwa hiyo style akija kucheza HARMONIZE unasema mtu karudia. Lakini kumbe ule style aliyetumia Diamond kitambo hicho. Umeona kama kakopi na alilinganisha sio mbaya. Umeona, mradi kitu ni nini kizuri. Mradi kitu kizuri kimeenda na watu wamekikubali. Hii ushindani wa kushindanisha ni biashara. Upande wa pili Wa Konde Gang, upande wa pili wa Harmonize Konani WCB. Napenda kumsifu nani? Mimi namsifu sana Harmonize. Kajijengea empire yake, kajijengea utawala wake. Mimi utawala wangu huu hapa, lazima nipambane na siku zote mtu akijengea utawala wake hatopenda utawala wake ushuke hata siku moja. Na mtawala siku zote anayetawala hatotaka atawaliwe. Kwa hiyo lazima yule Diamond apambanie utawala wake na Harmonize lazima aweke mizizi utawala wake ukue. Umeona? Kwa hiyo hizi kukopi kunini zitasikika sana. Zitasikika sana. Kwa hiyo kama anafanya kitu kizuri Harmonize fresh. Kama anafanya vizuri Diamond fresh. Imradi tu wasipigane risasi, wasiuane, wasivunje sheria za nchi. Lakini kama mabifu haya yanaimarisha ngome zao fresh tu, yani kawaida, yani inapendeza zaidi.
Kwa hiyo bifu fresh.
Bifu, yani bifu kama linakupa mtonyo, bifu fresh tu.
Attitude wanakuambia ndio habari ya mjini.
Yeah, kwa ndio habari ya mjini, habari ya mjini ni ngoma nzuri.
Attitude kali.
Kali.
Kaifunika wa.
Hajaifunika, ilianza, unakumbuka nyo, imeanza. Imeisha na utamu wake. Imeisha na utamu wake.
Sasa kwa hapa sasa ile nani sasa?
Kama ndimu.
Ndio zote zimetoka kwa siku moja. Wa na attitude. Unahisi ipi ambayo ingemkimbiza mwenzie?
Zingetoka kwa yani wa attitude.
Kwa siku moja, yani wakati mmoja.
Wa attitude. Tungejua wakati huo. Lakini kuzungumza kwa sasa hivi ni ngumu kutokana na nini, kila mtu atatetea upande wake.
Ongea ukweli bro.
Wa kali. Bro, wao kali kwa sababu imeanza. Labda sijajua kwa kuwa na ingeanza attitude ningekwambia attitude kadi. Ndio maana nikasema iliyoanza imeanza. Umeona ndimu ile wa kama ndimu. Ndimu hata iwe changa, imekomaa, izeeke, inyauke, utamu wake uko pale pale.
Bwana bro, asante sana. Ni mmoja kati ya shabiki ambaye nilikuwa nikijaribu kuzungumza naye kuhusiana na ngoma hiyo ya Attitude ya Harmonize. Unaweza ukaacha comment yako kwa vitu ambavyo vizungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Ni mshikaji ambaye anapatikana maeneo ya Feri Kivukoni. Ana moja kati ya sehemu nzuri kabisa ya kuuza nguo hapa wanapaita Guangzhou. Guangzhou Kivukoni, ukivuka tu unakutana na pamba moja kali sana hapa dukani kwake. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment kwa vitu ambavyo amezungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.